1,800,000 tajiri. Tajiri, gari ni kali, haina vipengele, vipengele unakuja navyo wewe kutokea nyumbani kwako tajiri.
Mtazamaji wa Bongo Touch bana, mbele yako huyu ni mwamba ambaye ukisikia ile sauti 1,800,000 tajiri, unapata gari. Nimepata exclusive interview, tutazungumza naye hapa, tutapiga naye story, na kama una maswali ambayo yale ulikuwa unajiuliza majibu yake yako hapa. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo Touch. Braza kaka, mambo vipi?
Mambo poa tajiri.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Kuna watu wengine hawapendi kuitwa matajiri.
Hamna, tajiri sifa kila mmoja. Kama ulivyoniita kaka na mimi naita tu matajiri.
Au sio? Sawa. Unajua bwana, kwenye mitandao ya kijamii hususan TikTok una ile sound yako ile. Unajua bila kuichapa ile watu wanaweza wakasema huyu sio yule tajiri 1,000,000 laki. Hem, tuuzie gari moja kwanza.
Ah, ile sio sound, ile ndio navyoongea.
Kwamba yule ndio wewe.
Yaani ile ndio mimi, yani sio kwamba labda naigiza, ndio navyoongea hivyo.
Tuchape na gari ya 1,800,000.
Tajiri 1,800,000 tajiri. Tajiri, gari ni kali, haina vipengele, vipengele unakuja navyo wewe kutokea nyumbani kwako tajiri.
Tajiri, na kuna muda waga unalia unataka vijana wote wawe na magari, watu wote wawe na magari. Kwa nini?
Ah, kwa sababu mimi naamini kitu rahisi kwa binadamu kumiliki ni gari, ila watu wanakosea tu taratibu au formula, ndio maana jamani analalamika zamani, kwa sababu kila mmoja alikuwa anaamini kumiliki gari ni utajiri, ila mimi nikiona mtu anatembea njiani anatembea na mguu, unakuta sometime mnatoka hivi out anatumia 500,000 afu anashindwa kumiliki gari, ndio maana anabaki tu, sina cha kuongea, nabaki tu kulia.
Okay. Sawa. Kwenye mtandao saizi wanamtafuta, utasikia tu mtu amejirekodi anasema 1,800,000 tajiri, anakutafuta. Tuambie majina yako na shughuli ambayo unaifanya ili watu wajue kabisa kwamba tajiri tuko naye hapa.
Bwana, mimi naitwa Mr. Mbega, shughuli ninayoifanya ni kuuza magari. Umeona? Watu wengi wananitafuta kwa sababu sauti yangu inaenda viral kuliko mimi mwenyewe. Kwa hiyo sasa watu hawajui, wanasikia tu sauti bwana 1,800,000, 2,800,000, ila mimi mwenyewe kunikutana mimi hawajawahi, ila mimi nipo napatikana Magomeni Popo Bawa, hapa ndo ofisini kwangu.
Kuna wauza magari wengi sana ambao wameshakuja wametrendi na wanaonekana kwenye mitandao ya kijamii. Kitu gani hasa ambacho wewe ulikiona umekuja kitofauti, ingawa unaweza ukawa ulikuwa unafanya kwa sababu umeshasema ndio sauti yako na mimi ndo ninavyosikia na sound hivyo, lakini umekuja kitofauti. Kitu gani ulikiona kwenye biashara ya magari ukaona wewe uje kwa design hiyo?
Ase, mimi toka nikiwa nasoma kitu ambacho nilikuwa nawishi kumiliki gari, na mimi gari jinsi nilivyomiliki na nimekuja kwenye uhalisia wenzangu wanavyofanya, nikaona hawa wenzangu kama kuna upigaji fulani hivi, unakuta mtu gari yani mtu zamani kwa unaifikiria mpaka uwe na hela nyingi, ikawa changamoto. Kwa hiyo mimi nikaingia kwenye game miaka hiyo ni muda kidogo 2016, lakini nikaanza na gari ambazo zinawafaa Tanzania wenzangu, yani gari bei rahisi. Kwa hiyo ninavyotangaza na sauti yangu jinsi ilivyo, watu wakawaamini, wengine wananipigia wananiuliza, bwana hivi ni kweli inawezekana? Naambia gari niko nayo. Sasa sijataka kwenda kama wenzangu wanavyofanya magari la milioni 6 niseme milioni 20, hapana. Mimi nimeenda kwenye uhalisia kabisa, yani gari ikiwa ina thamani hiyo na post hivyo hivyo jinsi ilivyo.
Kuna gari moja ya 1,800,000 tajiri iko wapi?
Eh bwana,
Au imeshatoka?
Ile ishatoka ile. Watu wananunua.
Haina kipengele.
Vipengele labda uje navyo wewe sasa. Vipengele labda uje navyo wewe.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kwa nini umeona uende na bei halisi? Yaani hata kama unapiga basi unapiga kidogo. Kwa nini umeona uende hivyo?
Yaani kwamba
Kwamba kama ni gari ya 1,800,000 tajiri, ungesema hata gari hii 3,800,000 tajiri. Wewe ukaamua kwenda mule mule.
Nimeamua kwenda hivyo kwa sababu mategemeo yangu na matumaini yangu kwamba nimuone kila mmoja anamiliki gari, na kila siku ninavolia na kuongea kwa huzuni, maana yake nilikuwa namaanisha kila mmoja aweze kumiliki gari. Sasa huwezi kusema kila mmoja aweze kumiliki gari na alafu gari ukawa unauza bei kubwa. Kwa hiyo lazima uende kwenye uhalisia kila mmoja, na namshukuru Mungu ndio kitu ambacho kimenipa umaarufu pia, ni kwamba jamaa anauza gari bei rahisi. Hivyo nakuta gari ile ile kama mnafuatilia, mimi naweza nikaposti gari milioni 4.5 au milioni 4 na laki nane, sija kuposti 4.5, milioni 4 na laki nane. Ile ile unakuta mtu mwingine anaposti milioni 6, lakini watu hawajafuatilia iko kitu. Kama sasa hivi mtu anaweza kufuatilia ataona.
Kuna baadhi ya watu wanachukua labda kibaskeli au gari bovu, afu anakwambia tajiri, kipengele unakuja nacho wewe tajiri, gari hili, labda watoe hofu kwa sababu wanaona labda unauza kwa bei rahisi, labda gari zitakuwa zina vipengele au zina shida na vitu kama hivyo.
Hapana, nafu watu wengi ni sio mimi, ni wale ambao wananiiga, na unakuta mtu anakuiga na yani kitu anataka nikimaanisha wale waneniiga wengi huwa wanaiga kwa kupenda sauti tu, sio kitu ambacho anamaanisha. Mimi siwezi kuuza gari yenye kipengele, na mara nyingi kama unavyoonaga nakiongea nasema tajiri, gari haina kipengele, kipengele labda uje nacho wewe tajiri. Ila watu sasa hivi mtu akikuta hata mkokoteni, kuna jamaa mmoja muona kaposti mkokoteni anasema tajiri nauza sijui milioni 1, akasema ah, jamaa ameusho sana. Ila gari mimi naziuza ziko standard, ila ni bei rahisi. Kwa hiyo unakuta muda mwingine mtu akiona bei rahisi hivyo, na watu wengine wanapenda ninavyoongea yani. Kuna watu nakuta hata usiku mtu anakupigia umetulia hivi anakupigia simu imadi akusikie tu unavyoongea vile, umeona? Yaani atakuuliza maswali lakini lengo kubwa kusikia unavyoongea. Na wanafurahi sana.
Labda changamoto kwenye biashara yako, kwa sababu ina competition kubwa, na wewe kama ulivyosema unaenda direct, ukisema milioni 1 laki nane, milioni 4 laki ngapi, ndio hiyo hiyo mtu anakuja anatoa. Changamoto zikoje?
Changamoto kwenye hii magari ambayo nakutana nayo, mimi nauza gari bei rahisi. Na watu wapo kwenye ulimwengu wa ule kufikiria gari kwamba gari zote ni bei kubwa, kumbe gari za bei rahisi zipo. Kwa hiyo watu wengi wananipigia mkoani wananiuliza, bwana, hivi hapa hakuna utapeli kweli hapa kwenye hii biashara yenu? Mbona gari unauza bei rahisi? Unafikiri Watanzania bado wako nyuma, ila kwa sasa hivi mimi nishawarahisishia. Jamani, gari zipo. Ukiona mimi gari nimeposti milioni 3, ujue ndo bei yake tajiri. Na unakuta siwezi kuposti gari bila kuikagua au kuiangalia uzima wake. Kwa hiyo mimi nahakikishia gari ambazo naziposti zote ziko salama aisee.
Na labda haujawahi kupata, kwa sababu kila biashara ina vitu vyake, mteja labda kukuchafulia, kukuharibia na vitu kama hivyo, kwa sababu mimi napitia pia comment za post ambazo unapost.
Hapana, mimi sijakutana cha, yani mimi nimenyoka sana. Yani mimi sitaki mambo ya kuna kona, kwa sababu nishaona changamoto za kuna kona zinakuwa hivi na ukinyoka inakuwa hivi. Ndio maana riziki hata ninachokipata, yani sitaki mambo ya gharama, mtu aje kununua aliziki. Angalau kwenye biashara huwezi kukosa changamoto, ila changamoto ya labda kumuuzia mtu gari mbovu hapana. Mimi mwenyewe nimeanza kutumia magari before. Kwa hiyo kabla mteja hajachukua gari huwa nahakikisha ameikagua, na kama umechunguza gari ikiwa na changamoto huwa naisema, tajiri, hii gari ina changamoto ya kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Wewe mwenyewe ndio utaamua kununua au kununua. Juzi nimepost ST milioni 5, watu wana comment, wewe tajiri itakuwa mbovu, lakini kaja mtu hapa anang'ang'ania, mimi naitaka hivyo hivyo. Ndio mambo yanavyokuwa tajiri.
Tajiri, hamna gari ya kuuza hapa tukaipigia promo kidogo?
Gari ya kuuza?
Iko wapi?
Hii hapa ambayo nimeegemea.
Tuondoke nayo hii sasa tajiri.
Twende nayo hii.
Twende nayo hii. Atakayeiona huko atajua mwenyewe.
Atajua hii yenyewe.
Tajiri, tuondoke na hii.
Najua lengo lake asikie tu sauti yangu basi. Hii tajiri tunaiuza. Tunataka niongee kama vile ninavyoongea.
Ndio tunauza sasa hapo.
Tajiri, niko na Passo pistoni 3 tajiri. Gari ni kali, haina kipengele chochote, bei milioni 8,800,000 tajiri. Kama unatafuta Passo na uko na akili zako timamu, unataka gari ambayo imenyoka, nafikiri hii hapa tajiri inakufaa. Gari haina vipengele, full AC, full document.
Matatizo?
Vipengele je na vyetu.
Bei zako milioni 1,800,000, milioni ngapi laki nane? Kwa nini laki nane inakuwepo?
Laki nane tajiri sio wakati wake wa kuiongelea.
800,000 haijawahi kukosa.
Yaani haijawahi kukosa, na siku nikiamua kusema siri ya 800,000 nitakuja kuambia. Natamani kila mtu akiniuliza Wataondoka kabisa.
Wateja wataondoka.
Nitakuwa nimeharibu masharti.
Okay, masharti ya mtaalamu.
Nitakuwa nimeyatoa tajiri.
Sawa, tajiri, tuambie kwenye mitandao ya kijamii unapatikana vipi, lakini pia kwa wateja ambao watabahatika kuiona hii interview, labda wanatamani magari, wanaweza wakafanya nini na wakapata kidogo cha kukalia matako?
Tajiri, mimi napatikana Magomeni Popobawa tajiri. Na kwenye mtandao najiita Bingwa Magari Used Dar es Salaam. Yaani ukiandika Bingwa Magari Used ujue bingwa sio kama jina tu. Hilo nishashindikana tayari huko. Kwa hiyo kama utafuta gari used, wewe mbele pale unaandika Bingwa Magari Used Dar es Salaam unanipata tajiri.
Hapo ni TikTok au mitandao yote?
Yaani kokote ukiandika unanikuta mimi, hamna mwingine.
Hakuna mwingine.
Kama mimi.
Tajiri, interview tumeifanya kwa 1,800,000 tajiri. Bila shaka.
Na ameniletea 800,000 tajiri.
Siri tuijie lini 800,000?
Nitaambieni siku nikitaka kutoa siri ya 800,000 nitawaambia matajiri.
Sawa bwana mtazamaji wa Bongo Touch, tulikuwa na tajiri bingwa magari used kama alivyokuambia hapo, anapatikana Popobawa Magomeni, si ndio? Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukawacheki, jina ni hilo hilo moja tu, unaweza ukapata gari yako. Yeye anasema analia machozi yake yote, watu wote waendeshe magari. Tumepiga naye story nyingi sana na mimi nimefurahi sana tajiri kuzungumza naye. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii. Tunapatikana kama Bongo Touch, I go by the name JS, behind the camera Ramili. Shukrani sana tajiri.
Mimi natakia siku njema.
Hatuondoki na gari hapa.